Ee Mungu, naomba unisaidie.
Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara.
Hello?
Halo,
Salama nani?
mimi baba yako.
Oho baba, shikamoo baba.
Habari za siku nyingi, ila mama yako ni mgonjwa.
Ndiyo baba, nakusikia.
Ninakuomba sana mwanangu, uweze kututumia chochote kitu kwa ajili ya kumhudumia mama yako.
Baba, kwa sasa sina pesa, maana pesa niliyokuwa nayo nimeagiza gari.
Gari? Unataka kununua gari wakati mama yako ni mgonjwa na unasema hauna chochote? Halo? Halo? Kashakata simu kwa kweli. Hivi watoto wa siku hizi kwa kweli wamelaaniwa, sijui kwa nini jamani.
Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sito.
Habari za saizi wapendwa. Oh, nikitazama nyuso zenu naona mnang'aa katika Bwana. Ila kuna jambo moja mkilitimiza mtang'aa zaidi hapo mlipo. Maandiko yanasema, nalikujua ngali sijakuumba kukuweka tumboni mwa mama yako. Hivyo basi tukisikiliza maneno hayo tunajua ya kwamba Mungu alitujua kabla hajatuumba kutuweka tumboni mwa mama zetu. Alijua sisi tutakuja kuwa nani maishani mwetu. Alijua sisi tutakuja kuyaishi maisha gani duniani, hapa duniani. Maandiko yanasema, njooni enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Haleluya ndugu zangu. Bwana, wasamee watu hawa kwa maana wajui walitendalo.
Kafara, kafara, kafara ya
Zimbikie, Zimbike.
Ni matumaini yangu kuwa nyote ni wazima wa afya. Nimewaita ghafla kilingeni humu kwa taarifa moja tu. Mr. Katoke alipewa siku 3 tu za kutoa kafara ya mdogo wake, lakini nikasubiri kafara hiyo itolewe, nimesubiri kakosa. Sasa ni maamuzi kwamba kuanzia leo Mr. Katoke kitakachomkuta asimlaumu mtu yeyote.
Ni kweli mkuu, Mr. Katoke umemwacha akakidharau chama chetu. Kwa hiyo Mr. Katoke kitakachomtokea chochote asimlaumu mtu yoyote. Maamuzi yako mkuu yapo sahihi.
Sawa, Mr. Katoke,
Naam.
nakuhurumia sana. Kuanzia leo maisha yako yako hatiani. Nisipende kuwachelewesha. Nilikuwa na taarifa fupi tu kwa niaba ya Katoke. Mnaweza mkaondoka.
Zindike. Zindike.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hivyo unajua mwanetu Bashiru siku hizi kabadilika sana.
Bashiru?
Ndiyo Bashiru.
Kwani umemuona wapi Bashiru?
Nilikuwa zangu mjini, kwa bahati nzuri nikakutana na rafiki yake Swedi.
Ehe.
Basi akawa amenipa namba yake, nikawa nimewasiliana naye.
Swedi yupi?
Swedi yule mtoto wa mzee Katabaro. Bashiru nimempigia simu, kwanza akaniuliza we nani? Ila inavyoonekana kabadilika sana, lakini pia inaonekana kafanikiwa kimaisha.
Lakini mume wangu unachotaka nikwambie ni muda mrefu Bashiru hatuko naye hapa. Kwa hiyo mtoto anaweza akabadilika. Kwani amebadilikaje?
Nilipompigia simu nilimwambia angalau atutumie chochote, ila alisema hana chochote, na wakati kaniambia kaagiza gari.
Lakini unachopashwa kujua mume wangu, watoto wa sasa hivi si wa kutegemea, maana watoto wamebadilika siku hizi, na ukizingatia ni muda mrefu tu ameondoka. Kwa hiyo huwezi ukamtegemea sana mtu ambaye ulikuwa uishi naye.
Mke wangu, kweli mtoto wetu Bashiru kweli ni wa kunijibu majibu kama hayo kwenye simu? Yawezekana kuna kitu hapa.
Ndiyo, lakini huwezi ukasema utamtegemea sana, maana ukizingatia mume wangu ni muda mrefu Bashiru ameondoka hapa. Kwa hiyo hatuwezi kujua mume wangu, tuwe na subira kidogo.
Basi tutaendelea kuvumilia tuone kitakachotokea mbele. Ila ninachokuomba sana, tazama hapa sasa tunaye mtoto mmoja peke yake ambaye ni Eliud.
Ndiyo mume wangu. Ndiyo.
Nakuomba sana mfunze vyema mtoto huyu asije akawa na tabia kama ya kaka yake.
Basi sawa mume wangu, nitajitahidi kufanya chini juu kadiri ya akili zangu tu na uwezo wangu. Nitamjenga tu mwanangu, nitamshauri ili asiweze kuwa kama kaka yake.
Basi sawa mke wangu.
Haya, asante mume wangu, nimekuelewa. Ngoja basi niingie jikoni.
Sawa mke wangu, nakutakia mapishi mema.
Haya, asante mume wangu.
Ai.
Kafara, kafara,
Joshua Phone Mix tunauza simu aina zote za smartphone na za button. Tunaweka glass protector aina zote. Tunauza betri za simu aina zote. Njoo pate cover za simu kubwa na ndogo, za kike na za kiume, memory card, flash, charger faster. Tunauza sabufa aina zote zenye mdundo mkali. Joshua Phone Mix tunaye fundi simu aliyebobea. Tunapatikana Nkwenda stendi kuu ya zamani, barabara ya kwenda Eden Lodge, na tupo Kabingo mgodini. Kwa mawasiliano tupigie simu kupitia 0787818253 au 0797003071. Joshua Phone Mix ndio habari ya mjini kwa sasa.
kafara ya wazazi wangu, kafara, kafara.
Vipi habari ya kushinda Kachwabuta?
Salama kaka. Namshukuru Mungu maana nipo salama.
Samani kwa kukuchelewesha Kachwabuta.
Usijali.
Kachwabuta, unafurahia haya maisha ulionayo?
Unamaanisha nini kaka? Mbona sijakuelewa?
Namaanisha maisha unayoishi ya fukara, maskini, tabu, dhiki, umeridhika nayo?
Kaka, hakuna anayefurahiaga maisha ya umaskini. Maana hata mimi napenda kuwa tajiri kama wewe hapa.
Kachwabuta, nataka nikupe siri moja ya maisha.
Siri gani hiyo?
Unaniona hapa mimi nilipo hapa? Ukiona napendeza, na pesa, natembelea magari, hivi unahisi kwamba haya maisha mpaka ufanye kazi ndo uje upate hiyo vitu?
Kaka, mbona kama vile unazidi kunifumba? Niweke wazi. Sijakuelewa.
Sasa hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna chama kimoja ukiweza kuingia kinaweza kikakubadilisha maisha yako bila kufanya kazi yoyote. Ukapata pesa, ukawa na magari, sio kuendelea na kufanya zile kazi ambazo nimekukuta unafanya. Hiyo sio kazi ambayo ya kusema kwamba inaweza ikakusimamisha ukaonekana kwamba wewe ni mtu kwenye jamii. Unanielewa? Lakini
Kaka, ni chama gani hicho unachoweza kupata pesa bila kufanya kazi? Na mbona kama vile unazidi kupita shortcut?
Hicho chama ninachozungumzia, wewe njoo ujiunge. Ukishamaliza kujiunga ndio utapata maisha yako. Njoo ujiunge kwenye chama. Ukishamaliza kujiunga kwenye chama, kila kitu kinaenda sawa.
Hicho chama nahisi mimi hakinifai, maana kama ni chama cha kupata pesa bila kufanya kazi, nahisi itakuwa ni chama cha kishirikina.
Kachwabuta, haya maneno ninayozungumza sasa hivi baadaye utakuja kuyajutia. Sasa cha kufanya, wewe endelea na kazi zako unazozifanya, maana mimi kukuita hapa nina lengo la kukusaidia wewe. Kama umeridhika na maisha ulionayo, basi sina cha kukusaidia.
Kaka, nisikilize pia na unielewe. Mimi masuala ya vyama vyenu, nenda ukapate pesa zako. Kuhusu vyama vyenu, mimi sipo tayari. Nikutakie mchana mwema.
Kakabuta.
Kafara ya wazazi wangu, kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso nayo duniani. Baba sitomwona tena, mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu ame kafara, kafara ya wazazi wangu, kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu,
Jacqueline,
Yes boss.
nimekuita kueleza kuwa yote mnayoyajadili kuhusu mimi hapa ofisini nayafahamu na nayatambua. Kuwa makini Jacqueline, kuwa makini na kazi yako, usijepoteza kazi yako, na sio kazi tu, kupoteza hadi maisha yako. Umenielewa? Mimi ndo boss bouncer, sijawahi kushindwa na chochote. Umenielewa?
Ndio.
Sawa, unaweza ukaendelea kufanya kazi zako. Sawa, kuwa makini.
Asante boss.
Umenielewa?
Ndio boss.
Umenielewa?
Ndio.
Sawa.
Nikuelewa boss.
Haya, endelea na kazi zako.
kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu, kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu.
Mwanangu Eliudi, nataka tuongee kidogo, maana sasa hivi wewe ndo furaha yangu humu ndani.
Sawa mama, nimekuelewa, niambie.
Humu ndani tumebakia watu watatu, mimi, wewe na baba yako. Mwanangu, nataka nikusii katika utafutaji wako, jitahidi sana kutafuta pesa ya halali.
Sawa mama, nimekuelewa, nitatekeleza wazo lako na kulifanyia kazi.
Basi sawa, kama umenielewa, najua utatekeleza niliyokuambia. Haya, tukapumzike, maana usiku umeenda.
Sawa mama, siku mwema.
Asante, usiku mwema.
Amenitenga, kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu, kafara, kafara.
Shafii rafiki yangu,
Naam kaka.
leo kuna kitu kimenichanganya
Kitu gani hicho?
bwana. Nilikuwa kwangu na kunywa maji, ghafla Ikabadilika na kuwa damu. Kwa kweli hicho kitu kimenichanganya sana.
Hayo yatakutokea mara nyingi mno.
Unamaanisha nini?
Kama unakumbuka, kuna muda tulikuwa tunazungumzia kuhusu kafara. Si unakumbuka hilo? Na yatakutokea zaidi na zaidi usipotekeleza ile kafara.
Kafara? Hey.
Nikuulize kitu?
Uliza.
Hivi maisha ya ndugu yako na ya kwako yapi bora?
Maisha yangu ni bora na maisha ya mdogo wangu ni muhimu pia.
Mimi sina cha kuongezea hapo.